Hii ni K News habari.
Yo, habari za wakati huu mtazamaji wa Knews24, mimi naitwa King Daddy, niko na Pengo Makeke exclusive interview leo. Nataka tuzungumze masuala mawili matatu yanayomhusu mshikaji ambaye amekuwa sasa hivi ndio talk of the town kwenye upande wa TikTok na mtandao ya kijamii kwenye content mbalimbali, kwenye content creator ambao wanafanya vizuri Tanzania, huwezi kumwacha kwa kumtaja Pengo Makeke. Bwana anaitwa Pengo Makeke lakini sio ni Pengo. Hili jina la Pengo Makeke lilitokea wapi?
Acha mambo hayo, acha mambo hayo dogo, acha mambo hayo. Utaisha sasa hivi.
Okay.
Niambie mda wangu, upo poa?
Niko poa, habari yako?
Mbeya inasemaje?
Ah, huku baridi kama uliona.
Aise, baridi ni nono kweli kweli, inafurahisha sana ili.
Umeenjoy?
Ndio mambo tunayotaka.
Bana, karibu sana Mbeya.
Asante sana ndugu yangu.
Okay. Pengo Makeke. Makeke inawezekana kweli hapo, lakini Pengo tulione kuna uhusiano wote kwenye Pengo na Makeke?
Sasa hili pengo ili mtu aweze kuliona lazima mtu awe karibu yangu. Kwa kama ukitaka kuliona na mtafute mtu yote awe wa karibu yangu atakusimulia.
Kweli. Okay, naamini kabisa hujaanza leo kufanya content tangu ukiwa Mbeya na mpaka umeenda Dar es Salaam na bado unaendelea. I want to know kitu kimoja kwamba kabla ya kufanya content za utapeli ulishawahi kuwa na content nyingine tofauti na hii ya utapeli?
Hapo before nilikuwa nafanya content zingine za kawaida. Ilikuwa ni content ambazo zilikuwa zihusiana kabisa na mambo ya utapeli. Lakini kwenye kutengeneza content au kutengeneza maudhui lazima unajaribu jaribu kila content. Ukipiga content unaona kama watu wa hivi, unapiga content unaona watu wa hivi. Kwa hiyo lazima ubadilishe badilishe. Baada ya mimi kutengeneza content ambayo nitengeneza tukio ambalo lishawahi kunikuta, mimi pia nishatapeliwa wakati nafika Dar es Salaam, maeneo ya Mikocheni pale. Walivyonipiga tukio, sasa ile tukio nikaa nimelikumbuka, nilipigwa muda mrefu. Kwa hiyo nikaa nimeliigiza ile tukio ambalo mimi nilipigwa, nikaa nimelipost. Baada ya kupost nikapata comments nyingi sana. Watu wengine wanasema kwamba da, mwenyewe nilipigwa kama hivi hivi, mwingine anaelezea kisa chake, mwingine anafanya hivi. Nikasema oh, kumbe hapa kuna kitu hapa. Kumbe hichi kitu bado kipo mtaani na ni bado kinaendelea. Kwa hiyo nilichokifanya sasa nikaanza kutumia zile comments ambazo na comments pale, nikaanza sasa kufanyaje kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nilipofanya zile kazi, comment moja na tengeneza content yake na ipandisha content, comment nyingine nachukua tena na itengeneza na ipandisha, zikawa zinapata watu wengi, zikawa zinapata watu wengi. Mwisho wa siku watu wakaanza kukubali kitu ambacho nakifanya na nikaanza kuvaa uhalisia zaidi, kwa sababu wanasema siku zote vitendo ni bora kuliko maneno. Kwa hiyo mimi ninapokuwa namfundisha mtu namna gani ya kuweza kuepuka utapeli, lazima amjue utapeli mwenyewe ni utapeli wa aina gani. Kwa hiyo navaa uhusika wa utapeli kweli kweli, na mtu akiniona anasema kweli huyu jamaa anza kanishambulia muda wote. Kwa hiyo uhusika niliovaa watu wakatokea kuupenda, nikaanza kupata mashabiki wengi, na nashukuru saizi ndani na nje ya Tanzania kazi zangu zinafika na kazi zangu zinaendelea kupenya, na kila siku zinavyozidi kwenda Mwenyezi Mungu azidi kujalia, tunazidi kwenda mbali zaidi.
Okay. Kadri unavyokuwa na changamoto zinakuwa zinasogea, si ndio?
Sana sana.
Hiyo ni kawaida.
Sasa changamoto ya kifedha.
Una tatizo lolote na content creator yoyote ama mtengeneza maudhui yoyote before au hata sasa hivi?
Mimi sina
Yaani kama uliwahi kuwa naye ama sasa hivi una tatizo lolote na content creator yoyote?
Hapana, sikumbuki na sijawahi kuwa na tatizo na content creator yoyote, kwa sababu mimi watu wote ni marafiki zangu, ni watu ambao tunafanya nao kazi, tunashirikiana. Kwa hiyo sijawahi kuwa na matatizo na mtu yoyote, wala sitegemei kuwa na matatizo na mtu yoyote kwenye kazi zangu ambazo nazifanya.
Kuna wengine jealous tu zinaingia na nini? Hamna ulishakupishana naye?
Jealousy ni muhimu kwa sababu jealousy tunaweza kupush. Yaani usipokuwa na jealousy basi wewe unaona kitu ambacho unakifanya basi hicho kitu yani hakifanyiki. Yaani ukiwa tu unafanya kitu tu wanakupongeza tu, unafanya vizuri, unafanya vizuri, basi ujue kitu chako hakifanye vizuri. Lakini ukiwa unafanya kitu ambacho unachokifanya yani kinakuwa na changamoto nyingi. Misukosuko hapa na pale, watu wanakushambulia sana. Ujue kitu chako hicho ni kinono. Tulia hapo hapo, shambulia hapo hapo.
Okay, hii kabla sijahama kwenda kwenye maisha ya kawaida. Kabla yako kulikuwa kuna watu kama kina Musa Kitale, alikuwa anafanya content za aina hiyo. Alikuwepo pia Dude ambaye before kabisa ni brother yenu by the way, ambaye alikuwa anafanya content za namna hiyo. Ha na baadhi ya watu ambao pengine sijaorodhesha. Hawana mchango wote kwenye wewe kupata idea kwamba okay, I can do this, kumbe hiki naweza nikakifanya na kikaenda mjini?
Kwa nafasi ya kusema ya kwamba kwa hao mama wataja ni mabrother ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa nafasi yao na wametumia nafasi yao vizuri wakati wakifanya. Mimi nakumbuka kipindi kile wakati wanafanya hizo kazi, mimi nilikuwa shule. Nakumbuka niko Sinde Sekondari, nimesoma Sinde Sekondari Mbeya hapo. Nilikuwa naangalia zile kazi, lakini kwenye kutengeneza maudhui nilikuwa natengeneza maudhui ambayo yalikuwa hayahusiani na mambo ya utapeli. Kwa hiyo mimi nilikuja kutengeneza ile content ambayo ni tukio ambalo lilikuta mimi. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza sasa kwamba lile tukio Hashimu limekuta kwa kipindi kama hiki hapa. Kwa baada ya kutengeneza ile tukio kama nilivyokuelezea hapo awali, ndipo hapo nikaona kuna uhitaji mkubwa wa watu kupata elimu sana. Kwa matukio ya utapeli yamekuwa ni mengi. Hata sasa hizi hapa unaweza kukaa ukuta mtu anakutumia message, bwana tuma kwenye namba hii, au mtoto wako sio kapata ajali, sio kafanyaje, vitu kama hivyo. Kwa ni vitu ambavyo viko hai, ni vitu ambavyo vinaishi kwenye jamii, ni vitu ambavyo vinaendelea.
Na nikiona pia kuna message ambazo zinatokea kutoka mamlaka mbalimbali, polisi wanatukumbusha bwana, kuwa makini na vitu vyako na mali zako. Nikasema kupitia kipaji changu, kwa nini basi nisiendeleze? Kwamba hii content watu wameipokea, kwa nini nisiendeleze kutoa elimu zaidi kwamba watu wajue utapeli? Unajua mtu mwingine ukimwambia utapeli, mtu anajua juu juu tu kwamba mimi nimetapeliwa. Ukimwambia mtu fulani alitapeliwa hivi, anaanza sikuelewe. Lakini akiona kwa vitendo kwamba utapeli uko hivi, ili utapeliwe labda ni 1 2 3, anakuwa anaelewa zaidi, kwa anakuwa anapata kinga zaidi. Na mimi namshukuru Mungu kupitia nguvu yangu na kupitia kipaji changu watu wameweza kupata elimu. Wengine sisi matapeli wakiwatumia message za tuma kwa namba hii, wanasema nyinyi ndio tunaowataka, kanini yako, Jerome, vitu kama hivyo.
Yeah, okay. Ili ambalo nataka niulize ndilo ambalo nafikiri point ya msingi sana ya kutaka kuonana na wewe.
Okay.
Kuna mtu alishaye kukiri kwamba alishaye kudeclare kwamba una copy maudhui yake na unafanya kama alivyofanya, yani hamna ulichokibadilisha hapo katikati. Si mtu mwingine ni Dude ambaye ni mwigizaji wa zamani kidogo, walifanya katika mtindo tofauti kidogo.
Okay.
Lakini baada ya kile alichokizungumza, sitaki kuzungumza alichokizungumza yeye. Nataka kuendelea kwa pale kile ambacho kilitokea baada ya yeye kuzungumza. Watu wengi wakawa wanashambulia kwamba wao wameshindwa kunata na beat, wameshindwa kwenda na teknolojia na nini. Inawezekana ni kweli unafanya alichokifanya yeye, lakini wewe unafanya kwa mtindo tofauti, kwa maana umeendeleza zaidi ya pale walipoishia wao.
Labda mimi nikupe tu mfano mmoja kwenye masuala ya uanzilishi, sio masuala sio ya nini, haya ni mambo ambayo yapo. Sawa. Kwenye upande huu wa tasnia, kwenye upande wa habari, kuna blog inaitwa Michuzi Blog. Sio mnaifahamu?
Na inaijua.
Ndio mwanzilishi wa bloggers, yani ndio mwanzilishi wa habari zote za mitandaoni kwa Tanzania hii. Kabla hajaja Millard Ayo, kabla hajaja Global, kabla hajaja nani, ndio mwanzilishi. Leo hii eti Michuzi amchukie Millard Ayo kwa sababu Millard Ayo anafanya kile ambacho alikuwa anakifanya yeye Michuzi kipindi cha mwanzo, na yeye Millard Ayo anakuwa kwa kasi zaidi au Global anakuwa kwa kasi zaidi, Michuzi itaanza kuwachukia wale. Inatakiwa upongeze bro, kwa sababu hii ni tasnia. Utapeli ni character. Kuna watu wanaigiza wachawi. Kuna mtu anaitwa Bibi Mwenda, ambaye kipindi kile akipita mtaani unajua huyu ni mchawi kabisa. Lakini kuna Shumileta. Lakini pia kuna Saladini sijui nani.
Hiyo nakumbuka.
Hizo ni movie ambazo zipo. Ni hilo ni character moja, ni uchawi. Kuna Kitale leo hii anafanya hicho kitu. Lakini kuna watu wengine ambao wanafanya vitu kama vile kina Nagwa, wanafanya vitu kama vile. Hiyo ni generation nyingine. Kwa hiyo vitu vinaenda kutokana na generation. Masuala ya ulevi, kuna mtu anaitwa Masele Chapombe. Lakini sisi tuna Baba Angela, tuna wasanii wengi ambao wanafanya kama walevi. Kwa sababu ulevi upo mtaani na watu wanaendelea kulewa kila siku. Au ni maisha ya kawaida. Utapeli uko mtaani, watu wanatapeliwa kila siku. Wizi upo mtaani ni kila siku. Watu wangapi wameigiza maaskari kwenye movie?
Kwa hiyo unaigiza character mwigi.
Mimi ni character ya utapeli. Angalia dress code yangu, hebu angalia dress code yangu. Hii dress code umemwona nani kavaa?
Yeye amekaa kitapeli na yenyewe.
Nani kavaa?
Hamna.
Kuna hizi kitu ya ebo zangu hapa chini. Nani kavaa? Dress code juu mpaka chini ni mimi mwenyewe. Mtu akiona juu ni Pengo Makeke. Yaani wewe hapa saizi hapa ni mwandishi. Kwamba wewe umtafute mwanzishi wa kwanza wa kuwa mwandishi wa habari ndio uje kunioja. Kwa hiyo yani ili mmoja Pengo Makeke lazima mtafute mwanzishi akupe ruhusa. Acha mambo hayo, acha mambo hayo. Tuko nje ya muda. Watu wanatakiwa kupata elimu. Watu wanatakiwa kupata vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuwapatie. Kuna utapeli mwingi ambao unatokea mtaani. Kwa hiyo mimi adui yangu mkubwa ni tapeli. Na ninafanya hivi ili watu waweze kuepukana na matapeli. Kwa hiyo unaponiambia kwamba mimi nakuiga, kwamba mimi naiga kutoa elimu.
Okay.
Sawa, basi mimi nakuiga. Walimu wako wangapi? Shule moja na walimu zaidi ya 9. Basi yeye ni mwalimu wa science, mimi ni mwalimu wa biology.
Okay, sawa.
Yes.
La mwisho kabisa. Nimeambiwa bwana na content creators wanasema sana wanapiga sana kwa hela kwa Facebook, mitandao ya kijamii, kwa YouTube, mnaokota sana hela. Sitaki kusema uliokota shilingi ngapi ama uliwahi kupata shilingi ngapi, lakini nataka kujua ni kwamba ili kuhamasisha vijana wengine ambao wanatamani kufanya content kama wewe, kuna kitu gani ambacho Pengo umekifanya ukasema yes, hii ni hela ambayo nimepata kwenye content na nimeshafanya jambo hili na hili na hili la kimaendeleo?
Tusiwafiche vijana. Vijana maana tupambane. Mtandao unalipa na mtandao unafanya vizuri sana. Tunaona content creators wakubwa wengine wanatoa hela nyingi tu kwenye mtandao. Of course mitandao inafanya hivyo. Kwa hiyo ukifanya juhudi kwenye mtandao, kwa upande wangu mimi sijui kama naingiza hela. Labda niwaulize management waniambie kama kuna fungu au wanalipiga. Mimi sijui, mimi ninachokifanya ni kupost tu. Hapo umenisanua. Meneja wangu ana kazi leo.
Kuweza kuchana hela.
Lazima niambie hizi account umesema, nimesikia wanasema zinaingiza hela. Hela Ziko wapi? Au ndio unanipiga?
Au ndo unakwepa swali kwamba kuna kitu bana, mimi nimenunua langu labda kiwanja, gari, nyumba na familia, naendesha familia yangu kwa sababu ya mambo kama haya.
Kama ni gari mimi ninayo toka kitambo dogo.
Kabla ya
Umri sio kununua gari afu kutangaza. Acha mambo yako dogo. Acha mambo haya. Tushavuka huko. Kwa hiyo mafanikio yapo. Kuna mafanikio ambayo mtu takiwa yaone na kuna mafanikio ambayo unatakiwa usiyaone. Mafanikio ambayo ndio yaone ndo kama hivi.
Kwa lugha fupi ni kwamba content zinalipa.
Dogo vibaya mno.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante. Neno moja kwa vijana.
Neno moja kwa vijana, vijana tupambane, tuache kulalamika. Sasa vijana wa kiume usikate tamaa, kwa sababu ukiamka asubuhi kuna dogo anakukumbusha pale, bwana usikate tamaa, mimi nipo. Kwa hiyo usikate tamaa, kama ambavyo anakukumbusha kwamba endelea kupambana, maisha yaendelee. Tuendelee kufuatilia kwenye Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok. Ni Pengo Makeke.
Hii ni K News habari.